Kuna clip moja ilikuwa inazunguka, inazungumzia namna ambavyo watu tunapoingia kwenye mitandao unajikuta kadri unavyo scroll ndivyo vinavyokuja vitu vingi vinavyokuvutia kuangalia. Yule aliyokuwa ameandika ile message mwishoni akasema mwisho wa siku unachanganyikiwa kabisa. Ni kweli unaweza ukachanganyikiwa kabisa kama hujui ni namna gani unatakiwa kuingia mtandaoni na uangalie nini. Na wakati mwingine vitu vingi vikija kama unavyosema vinakuwa vya ajabu ajabu, alafu unafika mahali unachanganyikiwa. Inategemea pia na wewe ni vitu gani umevifuatilia huko mtandaoni au ni watu gani umewafollow, ni habari gani ambazo unazipata. Kwa hiyo kwa nini uchanganyikiwe? Yaani kuchanganyikiwa kunakuja pale ambapo unakuwa hauna ratiba nzuri. Unakuwa kama una ulevi fulani. Umeshakutana na mtu ambaye let's say anapenda movie. Anasema ni sasa hivi labda nimefanya shughuli zangu nimechoka, nataka niangalie movie yangu kwa dakika 5 tu. Alafu anajikuta badala ya kuangalia ile movie kwa dakika 5, anajikuta amekata masaa 3, 4, 5 mpaka 6. Anaangalia tu ile movie na ana vitu vingine vya kufanya. Kwa hiyo akija akishtuka, anasema Mungu wangu, nimetumia masaa 6, nimetumia masaa fulani kwenye kitu kimoja. Ni kwa sababu amejisahau. Na hiyo unajua kwa sababu gani? Hiyo inatokana na namna ambavyo hatuna ratiba. Yaani mtu unapokuwa na ratiba yenyewe ndio inayokuongoza kwamba mimi nikifanya kitu fulani baada ya muda fulani nitajipa labda dakika 10 au 15 za kupumzika, na zile dakika 15 za kupumzika nitafanya hiki, nitafanya hiki na nitafanya kitu fulani. Yaani bila hivyo ndo maana yake unajikuta mpaka unachanganyikiwa, kwa sababu utaangalia hiki, utatoka utaangalia hiki, utatoka utaangalia hiki, mwisho wa siku unajikuta muda mwingi umeutumia. Kwa hiyo huna sababu ya kuchanganyikiwa. Kwa nini uchanganyikiwe? Huna sababu ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa kunakuja pale ambapo wewe mwenyewe hukujiwekea mikakati imara ya uangalie kitu gani na kitu gani na vinakusaidia nini na vinakuongezea nini. Kujifurahisha sio kubaya, ni kitu kizuri, sababu sisi binadamu tunachoka. Yaani hakuna mtu anayeweza akafanya kazi akafanya wewe asipumzike, mbona unaweza ukapata kichaa. Kujipumzisha kupo, lakini angalia pia ule muda ambao unataka kujipumzisha ni muda gani na kwa sababu gani. Kinyume na hapo kweli utachanganyikiwa, utascroll, utascroll, utascroll mpaka kweli utavurugika, mpaka kweli utachanganyikiwa. Hatutaki kufikia huko tunakofika. Hakikisha unapoamka asubuhi, unapomkabidhi Mungu siku yako, tena jana yake, unakuwa umeshaandika ratiba yako. Unajua kabisa kwamba mimi kesho ratiba yangu iko hivi na hivi na hivi, nitapumzika muda huu, nitafanya hiki na hiki na hiki. Huna sababu ya kuchanganyikiwa. Na wakati mwingine kuchanganyikiwa ni namna ambavyo tuna zile cycle zetu zile. Yaani wewe unaona tu siku hii isiishe mpaka labda nifanye kitu hiki na hiki na hiki na hiki mtandaoni ambacho saa nyingine hakina hata sababu za msingi. Hapana. Fanya vitu kwa malengo, fanya vitu kwa ratiba, na kila kitu kinapangiliwa. Hatufanyi tu kwa sababu tunafanya, tunafanya kwa sababu tumepanga nini tufanye kwa siku husika. Ni hivyo tu, nimekumbusha. God bless you.